Leo tutaangalia kanuni tano za kufurahia maisha hasa ukiwa mpweke. Upweke hapa nauzungumzia zaidi ni ule ambao mtu alikuwa na family, rafiki, mchumba, mke au mume na ikatokea sababu wakawa wametengana. Kwanza kabisa uelewa kwamba wewe ni unatosha na ni wa thamani sana na huhitaji uthibitisho wa mtu yoyote katika hilo. Ukiwa uko hivyo basi itakufanya utakuwa na furaha kwamba wewe huhitaji mtu akwambie kwamba una thamani kiasi gani, una kitu gani kizuri, yani wewe mwenyewe tu jiamini kwamba uko sawa. Alafu ya pili, heshimu mawazo ya wengine lakini heshimu zaidi mawazo yako. Usiombe ushauri labda wewe unauhitaji sana. Badala yake sasa jiulize zaidi maswali na tafuta majibu mwenyewe. Hii itakufanya ujiamini. Na kama ni mgeni kwenye channel yangu tafadhali subscribe na vile vile unaweza uka comment na uka like na kushare hii video. Ya tatu, fumba macho katika chumba chenye kiza na tafakari ukimya. Dunia ni sehemu yenye pirika nyingi sana. Ukimya haupatikani mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukafumba macho na ukasahau kila kitu kwa muda. Hii itakusaidia kufanya hisia zako zikubali baadhi ya mabadiliko, lakini pia utakuwa na furaha. Namba 4, panga upya samani za nyumbani, iwe ndani iwe sitting room. Hakikisha kwamba unapanga upya. Kama ni kitanda labda kilikuwa kiko upande fulani, unaweza ukakitoa ukahamishia upande mwingine. Kama ni sofa na vitu vingine pia unaweza ukavipangua na kupanga kwenye mpangilio ambao ni tofauti kabisa na ule ambao umezoeleka. Hii itasaidia sana kukufanya hata zile hisia zako pia zikubali kwamba kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Na namba 5, weka malengo ya maisha yako na yaende kwa haraka sana. Usisubiri nafasi sahihi au wakati sahihi, kwa sababu wakati ni huu. Fanya mipango yako na isimamie, na simamia kile unachokiamini. Huko utakutana na watu wapya na maisha yataendelea. Unaweza ukanifollow pia Instagram, Nusrat Mohamed. Ciao.